Bwana Yesu asifiwe. Ila ile ambaye ndiye Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu ametoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Kazi alizokuwa anazifanya Yesu, wanafunzi wa Yesu hawakuzifanya. Waliambiwa tu msilale usingizi, mkeshe, hawakukesha, walilala kwa sababu msaidizi hawakuwa nao. Lakini Yesu alipoondoka akasema nitawatumia msaidizi. Niambie, wakati Yesu, nina maandiko naweza nikasomea Warumi 5:5. Haleluya. Warumi 5 anasema hauwezi kuwa na upendo wa kweli bila kuwa na Roho Mtakatifu. Soma Warumi 5. Huu ni ukweli. Tuko kwenye, kama unaandika andika ukweli kuhusu Roho Mtakatifu.
Warumi 5 mstari wa 5. Na tumaini halitatahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi, yaani pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa ndani yetu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuzishika sheria za Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza kufanya mapenzi yaliyo mema ya kumpendeza huyu Mungu. Bila huyo Roho Mtakatifu mpendwa, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilie, ingawa hajaliburuza kwa haraka, lakini nifuatilie. Bila huyo Roho Mtakatifu, kama unajiona wokovu wako ni mzito mbele za Mungu, huduma yako ni nzito, wewe mwenyewe tu ibada zako ni za kusuasua, ujue kabisa umepungukiwa ndani ya roho yako, Roho Mtakatifu hayumo. Akishaingia Roho Mtakatifu mpendwa, siku za ibada utaziona zinachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaziona zinachelewa. Kazi ya Mungu utaiona yaani ni kama sijui nifananishe na kitu gani ambacho nakipenda zaidi. Utaipenda mno, ni kwa sababu yumo ndani yako Roho Mtakatifu. Upendo ni kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kumwabudu Mungu bila Roho Mtakatifu. Tuko kwenye ukweli wa Roho Mtakatifu. Hauwezi ukamwabudu Mungu bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ukamwabudu Mungu ipasavyo. Sawa, utamwabudu Mungu kadri unavyoweza kujua wewe, lakini hautamwabudu Mungu kadri Mungu anavyotaka. Unajua kuna kuabudu kwa aina mbili. Kuna kumwabudu Mungu kwa kadri ninavyotaka, ninavyojisikia mimi mwenyewe. Ninajisikia leo niende ibadani, naenda. Najisikia mimi leo nimechoka, mwili wangu hauko sawa, naacha. Ninamwabudu Mungu kulingana na jinsi nilivyo mimi. Lakini Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, utamwabudu Mungu kulingana yeye anavyotaka Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo lilivyo kanisa la Bwana, ndivyo lilivyo kanisa la Mungu. Nimwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake nimwabudu Mungu katika mapenzi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua tu maandiko ya kwenye ukweli wa Roho Mtakatifu. Atakuongoza na kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kukuongoza na kukufundisha. Sawa, utajifunza. Lakini bila Roho Mtakatifu unaweza ukalisikia neno la Mungu na ukalisikia kabisa nimefundishwa hivi. Bila Roho Mtakatifu kufuatilia kwa mwalimu wako, ukalisikia na ukaliacha kama lilivyo, ukabaki kama ulivyo, haubadiliki, hivyo hivyo hivyo. Neno la Mungu kila siku unalisikia, lakini haubadiliki, uko vile vile. Ni kwa sababu gani? Yuko Roho Mtakatifu anayetufundisha mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie somo Roho Mtakatifu anakufundisha. Soma wa Yohana 16 mstari wa 13. Chagua wahubiri wawili, inawezekana wakawa hata 10, hata 50, 100, lakini hapa nimechukua tu wahubiri tu wawili. Hawa wahubiri hawa wanatamani wajazwe, sio watembelewe, wajazwe na Roho Mtakatifu. Mtakatifu sehemu nyingine anakuwa kama mfano wa maji. Ukisoma kwenye Mathayo 7:27 mpaka 30 hadi 28 utakuta kwamba Roho Mtakatifu ni mfano wa maji. Nakutumia hapa. Haya maji haya tunaweka kama Roho Mtakatifu ambaye anaenda kuwajaza hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomo njema, nisikilize. Nisikilize. Haliumizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni somo jema mno la Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anamjaza huyu mtu. Alikuwa na kiu kubwa mno ya kulia. Mungu nipe Roho Mtakatifu, nisimame kwenye mapenzi yako, nisimame kwenye neema yako, nisimame kwenye utukufu wako. Huyu Roho Mtakatifu anashuka, anashuka mpaka anamjaza huyu mtu. Huyu mtu sasa hivi amejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Zile tabia alizokuwa nazo, ule udhaifu uliokuwa ndani yake, kile kiburi, kile chochote ambacho zilikuwa kazi za shetani, sasa hivi amekaa Roho Mtakatifu ndani yake, hawezi akafanya mabaya tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Huyu amejazwa. Amefanyaje? Amejazwa Roho Mtakatifu, amefurika ndani yake. Kama alikuwa ni muimbaji, wanaweka kibakuli hapo kwenye mlango kwamba akitaka kuingia mpaka atoe hela ya faini. Ameshaachia sasa hivi atakuwa na wahi kwenye kipindi cha ibada, atakuwa na wahi kwenye kipindi cha mazoezi, kwenye praise atakuwa wa kwanza kwa sababu amejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni muumini safi ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Hawa watu wote wanahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, na huyu naye anataka ajazwe na Roho Mtakatifu. Haya, Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze. Roho Mtakatifu anaanza kutembea, Roho Mtakatifu hawezi akakaa, Roho Mtakatifu anaanza kupitiliza. Huyu sasa hajajazwa, ametembelewa na Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anapomtembelea, huyu mtu anaweza akanena hata kwa Mungu hana ubaguzi. Wakati anapoita mtu Roho Mtakatifu huwa anashuka, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Usipokuwa sawa, anakutembelea baba, anakutembelea baba, anamtembea. Wakati huo akishamaliza, Roho Mtakatifu anaondoka, anabaki na tabia zake za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabaki kama alivyo. Hasira iko pale pale, kila kitu kiko pale pale, yani habadiliki. Lakini tumejifunza neno la Mungu, Roho Mtakatifu akishajaa, yeye atakuongoza kwenye kweli. Kweli ni ipi? Kweli ni ile ya kushika mapenzi ya Bwana. Ukubali Mungu akuongoze, ukubali Mungu asimame kwenye maisha yako, ukubali Mungu awe msaada wa maisha yangu, utembee katika kweli ya Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tulivyo. Anaanza kutembea, anaondoka huyo, anaondoka. Hawezi akakaa ndani yake kwa sababu amekuta vitu. Roho Mtakatifu hapa hatusemi amejazwa. Huyu amejazwa, hajajazwa, ametembelewa, akaondoka. Huyu mtu atabaki kama vile vile, kuchelewa vile vile. Leo ndipo unaanza kushangaa, asikuchanganye. Ni kweli ananena kwa lugha sawa sawa ilivyo, maana Roho Mtakatifu akimuita anashuka ndani ya moyo wake, anamtembelea, anamtembea. Wakati huo akishamaliza, Roho Mtakatifu anaondoka, anabaki na tabia zake za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabaki kama alivyo. Hasira iko pale pale, kila kitu kiko pale pale, yani habadiliki. Lakini tumejifunza neno la Mungu, Roho Mtakatifu akishajaa, yeye atakuongoza kwenye kweli. Kweli ni ipi? Kweli ni ile ya kushika mapenzi ya Bwana. Ukubali Mungu akuongoze, Ukubali Mungu asimame kwenye maisha yako. Ukubali Mungu awe msaada wa maisha yako. Utembee katika kweli ya Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tulivyo. Una yako asikutembelee. Akikutembelea mpendwa, utapata hasara. Baada hapo utapata kaneema na raha ya kunena kwa lugha ambayo kabubujika, lakini hautabadilika, hautaiona faida ya Roho Mtakatifu. Basi yani kutoka hapa kufika mlangoni umebaki wewe kama haishi kwa mtu mbaya, haishi kwenye mawazo mabaya, haishi kwenye huzuni, haishi popote ambapo hapastahili. Yeye ni mtakatifu, anataka akae kama alivyo yeye. Mtakatifu akae patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu akae mahali patakatifu. Kama muda wangu unaniruhusu, ngoja nimalizie sasa. Yeye hutuombea kwa kuugua pasipoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho bila kuwa na huyu Roho Mtakatifu, maombi utayatoa wapi? Maana maombi yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Wewe utayatoa wapi? Tutaomba tu maombi ya kawaida tu ya kimwili. Unajua kuna maombi ya kiroho na kuna maombi ya kimwili. Unaomba kabisa, unajua kabisa hapa niko katika mwili. Lakini kuna maombi unaomba unajua niko rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye thibitisho na malipo ya uzima. Huyo Roho Mtakatifu, kama tulivyosomewa kwamba tumepewa muhuri wa Roho Mtakatifu, ndiye thibitisho na malipo ya uzima. Tutalipwa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kumtii Mungu bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Roho Mtakatifu akisimama kwenye ndoa, hakuna cha masharti. Yeye ataitawala ndoa yako. Yeye atasimama katika mapenzi ya kimungu. Ndoa itaishi katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini unaweza ukawepo hapa, umeweka hata sheria ya mume wako kwamba mimi utanigusa mara tatu. Lakini leo ukimpokea Roho Mtakatifu, hiyo sheria itakufa. Roho Mtakatifu ataivunja na mtatembea, ndoa yenu itasimama katika amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ulikuwa mahali hapa, ulikuwa hujamtii Mungu. Kuja ibadani si kwamba ndio umetii, hapana. Unaweza ukawa tu unahudhuria ibadani kama kawaida, lakini hakuna kutii sheria ya Mungu huko bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuhudhuria ibadani kama kawaida, lakini ile roho ya kutii sheria ya Mungu ikawa haimo. Lakini Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa anasema hauwezi kutii Mungu bila Roho Mtakatifu. Haiwezekani ukafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, huyu Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Huyu Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye maisha ya Kikristo, anakuongoza. Tuko kwenye dunia ya shida, tumechanganyikana na watu wa aina mbalimbali, wenye tabaka mbalimbali, wenye kupenda vitu mbalimbali. Na wewe bila Roho Mtakatifu, macho yako yakazuiliwa, unaweza ukatazama kitu ambacho sio cha kimungu, ila yule ambaye si wa Mungu anayafanya, na wewe roho macho yakakudanganya ukayafanya. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia. Roho Mtakatifu ni mwalimu anayekuongoza kwenye kweli, sio kwenye mabaya. Ukijiona unaenda kwenye mabaya, jua kabisa huna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe jipeleleze tu. Wokovu ni Mungu na mtu. Unaishije na Mungu wako? Je, Roho Mtakatifu yuko kwenye ukweli anakupeleka? Ukijiangalia wewe ni kioo au neno ni kioo. Ukijiangalia ukajiona, mbona njia zangu haziendi katika ukweli? Geuka. Geuka haraka. Roho Mtakatifu jifikirie, anasema atakupeleka kwenye ukweli wote. Bwana Yesu asifiwe sana. 1:22.
Mkiisha kujitakasa roho zenu
Tukiisha kujitakasa roho zetu
kwa kuitii kweli,
kwa kuitii kweli, ambaye ni Mungu. Kweli ni nani? Kweli ni Mungu yeye mwenyewe. Kwa kuitii kweli, kwa kumtii Mungu.
hata kuifikiria
Hata kuifikiria
upendano ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo.
upendano wa ndugu usio na unafiki. Basi 22 tu. Kusamehewa na huyu Mungu. Tujitahidi sasa kuishika ile, kushika nini? Kweli, ambayo ni utii. Sasa hapa nimesema hivi, kumtii Mungu bila hauwezi Lakini ile kutii sheria ya Bwana, hukumu za Bwana, agizo la Mungu linasema nini, hauwezi. Bwana ametupa karama nyingi, na hizi karama alizotupa hazipigani. Kuna mmoja amepewa karama hii, mwingine ya uimbaji, mwingine ya uombaji, mwingine ya kuhubiri, mwingine ya kushuhudia. Hizi zote karama zimetumwa na yeye Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazikwazani, hazivutani, maana zote zinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia sehemu ambapo ulikuwa haujafika, si Roho Mtakatifu, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Ninakushukuru kwa wakati huu mwema ambapo nimesimama mbele za uso wako na mbele za watoto wako nikiwakilisha somo hili la Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye tayari yuko ndani yetu, ambaye atakuwa kiongozi na mwalimu wa kutufundisha. Maana unasema pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi tukafika kwako. Achilia huyo Roho wako Mtakatifu aweze kutawala mioyo na mawazo na fikra zetu. Tunakushukuru Mungu kwa haya yote tukiyaweka mbele zako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Tubarikiwe na Bwana.
Na kama wangeweza kukata rufaa, ningekata rufaa juu ya somo hilo. Siku nyingine nirudie kwa upana zaidi. Haleluya. Maana naona kama vile umenipeleza peleza kwa sababu ya uharaka, umenipeleza, ndio nilikuwa nimefungua sasa nipokee, lakini nao naona muda ndio unaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe utukufu. Nisikie makofi na vigelegele ya mtu mmoja. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna kitu kimoja, acha niongezee alafu niende kwenye vipindi vingine. Kuna kitu hiki hapa kimoja. Unajua kumbe kuna kitu kinaingia alafu kinatoka. Hujui kumbe panya ishakatoboa huku chini we bila kujua. Roho Mtakatifu utakuwa kugaragara kanisani, nijazwe nijazwe. Roho Mtakatifu ni mwema, anakuja, anajaa, anamaliza kujaa. Kumbe huku chini kuna kamwobo, kuna kakeli tundu. Hiyo Roho Mtakatifu anafika anapitiliza. Sasa kumbe hayo matundu yawezekana yamo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana Paradiso kwa Mungu hakuna mzee. Kuna kawimbo fulani walisema hivi, kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe. Unajua kuna vitu wewe mwenyewe unavijua ni chanzo cha Roho Mtakatifu kutoka. Yaani jamani, yaani nikiendelea naona kama kuna vitu vinaanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kushangaa gari linawakia kwenye gia, kumbe ngoja nizuie. Haleluya! Mpe Yesu makofi na vigelegele. Toleo. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Ninakupenda Bwana kwa sababu unasema wewe ni kweli. Yesu, nikueleze kwa namna gani? Umesema siwezi kukutii kama sina Roho Mtakatifu. Unaposhuka ndani unakuja kama mwalimu, unakuja na gongo na fimbo, unavipiga kile vinavyoharibu. Ewe Bwana Mungu mwenye uweza, ni asubuhi njema ninapowainua wajoli wako na watumishi wako, ambapo ndani umeweka tenzi na zaburi, ukasema kwa njia ya uimbaji watakutangaza, watakuinua kati ya mataifa, watasema wewe ni Mungu. Muda huo wanasimama kwa njia ya uimbaji, wanahudumu kwa njia ya uimbaji pamoja na matoleo. Wewe ndani umo kama kiongozi, tuongoze kwa tendo la matoleo, maana Kornelio ulimwambia sadaka zako na maombi yako nimeyapokea. E Bwana Yesu, Roho Mtakatifu anatufundisha namna ya kutolea, maana Bwana viko vitu tunavitoa vile vinyonge, na kati Bwana hupendi vile vinyonge. Bwana sema nasi kwa njia ya matoleo. Baba yangu na Mungu wangu, nakupenda kwa sababu wewe ni mwalimu. Tufundisha asubuhi ya leo, vyote viwe chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu. Asante Mungu wangu na Baba yangu, ni mambo kwa haya machache, mengi katika hazina yako tupatia bure, maana sisi ni watoto wako na wajoli wako. Tumeomba na kusadiki imekuwa kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwenye pumzi na sema amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa wakati huu naomba niwalete watoto kwa wimbo wenu mmoja. Baada ya hapo Upendo nanyi mtakuwa mkijiandaa. Watoto karibuni kwa songe lenu moja, na Mungu awabariki.
Usiogope, Bwana Yesu. Uweponi mwake kila kitu utapata. Usiogope, Bwana Yesu.
Chapa chapa chapa, twende. Wabonota tinabona kitu. Suza. Wabonota tinabona kitu.
Dunia inapita na mambo yake yote utayaacha. Dunia, dunia inapita na mambo yake yote utayaacha. Dunia, dunia inapita na mambo yake yote utayaacha.
Veruche, veruche.
Toroka, toroka, kimbia kwa Yesu ya dunia. We mama unayehangaika, rudi, rudi kwa Yesu.
Veruche, veruche. Wakimbize.
Huo uchawi utauacha, rudi, rudi kwa Yesu. We baba unayehangaika, rudi, rudi kwa Yesu. Huo ulevi utauacha, rudi, rudi kwa Yesu.
Hebu niazimishe kwa makofi na vigelegele.
We dada unayehangaika,
Veruche, veruche.
rudi kwa Yesu. Huo uzinzi utauacha, rudi, rudi kwa Yesu.
Haleluya. Unajua hata nikushangaze kitu kimoja. Mwaka mmoja nikaenda sehemu. Yaani nipo kanyaga kwenye ule uwanja naambiwa ndara ziache huko huko. Sikubisha kuziacha ndara hata haipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashangaa kwa waganga eti kwa Yesu ndio jifanye umeokoka sana na makofi ushindwe. We, ubadilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeandaa upendo, hata niwache kwanza upendo. Tumika wakapumzike kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwalete paradiso kwa Mungu hakuna.
Misukosuko ya dunia ni mingi, ni mingi tena yatisha. Misukosuko ya dunia ni mingi, ni mingi tena yatisha. Yawezekana kuna maneno, maneno, maneno yanayo katisha tamaa. Yawezekana kuna maneno, maneno, maneno yanayo katisha tamaa. Nakusihi baba yangu, simama kwenye zamu yako. Nakusihi mama yangu, simama kwenye zamu yako. Habakuki alisimama kwenye zamu yake, na wewe simama kwenye zamu yako. Habakuki alisimama kwenye zamu yake, na wewe simama kwenye zamu yako. Usirudi baba, simama umtumikie Mungu.
Veruche, veruche.
Usirudi nyuma mama, simama umtumikie Mungu.
Veruche. Wakimbize.
Misukosuko
Wapi makofi na vigelegele? Wakimbize, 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 beruche, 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 wakimbize, beruche, beruche, wakimbize. Wapi makofi na vigelegele kwake Jehova ile? Beruche, beruche, wakimbize. Wakati wa upendo mkijenga, twende, twende, twende. Beruche, beruche, wakimbize.
Wakristo, fungeni mikanda
Sema, sema mama.
ili tushinde majaribu hayana budi kuja, tujipe moyo tutashinda. Wakristo, fungeni mikanda tupambane ili tushinde majaribu hayana budi kuja, tujipe moyo tutashinda.
Beruche, beruche, wakimbize. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Beruche, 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 wakimbize.
Ayubu alipata majaribu makali sana, watoto wake walikwisha na mali zake. Ayubu alipata majaribu makali sana, watoto wake walikwisha na mali zake. Alisimama kumtumikia Mungu, hakurudi nyuma, alisonga mbele. Alisimama kumtumikia Mungu, hakurudi nyuma, alisonga mbele. Baba, mama, nakusihi usirudi nyuma, songa mbele. Baba, mama, nakusihi usirudi nyuma, songa mbele. Majaribu hayana budi kuja, simama umtumikie Mungu.
Beruche, beruche,
Majaribu hayana budi kuja, simama umtumikie Mungu.
wapi makofi na vigelegele? Wape, wape, wape makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Hebu wapigie waimbaji makofi na vigelegele. Wachapia tena kama huna wivu. Haleluya.
Toa matoleo. Weruche, weruche. Wakimbize. Wabonaki nakabonakato. Weruche. Kanyaga twende. Weruche. Weruche, weruche. Wakimbize. Twende. Weruche. Tumika, tumika mama. Tupe jibu. Tupe jibu. Tupe jibu. Weruche, weruche, weruche. Wapi makofi na vigelegele? Twende. Weruche. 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 Safi sana Catherine. Unanitia moyo. Weruche. Oh. Kumbe ndio jibu hiyo. Kumbe ndio jibu eh. Yes. Weruche, weruche. Wakimbize, wakimbize. Sijajua kitu kimoja. Ayubu anaambiwa, anapewa tahadhari kwamba wana wa Mungu walipojihuzunisha mbele za Bwana, naye shetani alijihuzunisha pia, si ndio? Akaambiwa kwamba mnapohuzunisha tu na shetani anajihuzunisha. Unajua kuna kitu kimoja nakuwa nakiwaza. Kuna kundi fulani toka ibada limeanza, jicho langu limekuwa liko pale. Tulikuwa kwenye kipindi cha waimbaji na matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kama nakafunga kwa 10 unakuja chukua bahasha, unaandika jina lako na fungu lako la 10 naweka huko, lakini usisahau kuandika hitaji lako unalotaka Mungu akutendee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina wa taratibu na sheria na kanuni itifaki imezingatiwa. Wa bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pia wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja kitu kimoja, acha nicheke. Unajua sio kila kicheko ni cha furaha. Kuna mtu mwingine unacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akitenda mabaya, akiambiwa jambo ili kumaliza aibu anacheka, si ndio hivyo? Na mtu akiambiwa jema ili kumaliza aibu anafanyeje? Anacheka. Kwa hiyo kuna kicheko cha furaha, si ndio? Sasa kwa muda Nzuri, nataka tufanye kitu kimoja. Haleluya. Tufanye kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, kizuri sana, kizuri sana. Ratiba yangu inaniambia ni muda wa kuwainua mabibi harusi na bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shughuli ndio inaanza. Sema ndio inaanza. Sema ndio inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio tunaanza shughuli, yani kama ni kwenye sherehe sasa ndio walikuwa wanaambia jamani, tukaeni makundi makundi tunawe sasa ili kusudi tuanze kufinya cha mtume. Na nakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bombonya langu halijatobolewa. Bombonya langu halijatobolewa. Nimekuja kufinya cha mtume, lazima nikifinya cha mtume mengine hayani huu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama na wewe bombonya halijatobolewa, mpe niache. Maana mtanifanya bombonya harusi na mabwana harusi. Sasa kipindi chote nakiacha mikononi mwenu. Twende tukaone jembe linateketea, mpini unafanyeje? Unabaki. Msukuma akasema kocha Maiki, kocha Nene. Haleluya. Wacha.